Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Hapa ni nyumbani kwa bibi mwenye umri wa miaka 60 ambaye yuko kwenye penzi na kijana wa miaka 27. Na hapa tuko na mtoto wake wa kiume, then mama yuko pembeni. Tutakwenda kujua pia huyu mtoto wake wa kiume yeye ana maoni gani. Kwema.
Kwema.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Sawa. Bibi kwema.
Kwema za kazi.
Sawa. Nataka unitambulishe huyu ni nani?
Huyu mwanangu wa pili.
Anaishi wapi?
Yeye akai hapa, yeye yupo nje huko.
Sawa. Labda ujitambulishe ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dhohan. Dhohan Januari. Yeah.
Sawa. Umri wako?
Miaka 29. Yeah.
Sawa. Unajisikiaje ama ulijisikiaje baada ya kusikia kwamba mama yako yupo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27?
Mahusiano sio jambo baya wala sio geni hapa duniani, lakini nilitaka tu kujua mwanzoni alikuwa anajihusisha na mahusiano na mtu design gani. Baada ya kugundua ni kijana, kiukweli mara kwanza iliniwia vigumu sana. Yeah.
Sawa. Una miaka 29, kijana na miaka 27. Umemzidi miaka miwili lakini ndo anakwenda kuwa mume wa mama yako. Kwako unalichukulieje?
Kwa mwanzoni lilinisumbua kiukweli. Kwa mwanzoni lilinisumbua, lakini baada kuwa mimi ni kijana, kwa hiyo ni kijana mwenzangu, nilijaribu kutumia mbinu za ukijana katika hali ya kuchunguza, na nikamuuliza mama, bwana, huyu mtu uliotuletea ambaye unataka hawe baba yetu, umemchunguza na je, umemridhia, umempenda? Lakini yeye aliniambia kwamba mtu nimekaa naye muda mrefu, mimi siishi hapa, kaa naye muda mrefu pia na ni mpole, ananipenda kwa dhati na ananiamini. Kwa hiyo sawa, sisi tukalipitisha kama watoto hilo. Yeah.
Sawa. Nataka kujua wewe umebariki kwa moyo mmoja mahusiano haya na mama yako?
Kutokana na ambavyo mama akipendacho mama, mimi lazima nikipende. Kwa hiyo mimi binafsi pia naweza nikasema mwanzoni iliniwia vigumu kwa kuwa nilikuwa sijamchunguza huyu baba mpenzi wa mama, namaanisha baba yetu, lakini baada kuwa nimechunguza nimekuja kugundua yuko sawa kabisa, hana tatizo. Kwa hiyo nimeridhia kwa moyo mmoja. Na ukicheki mama pia amekaa muda mrefu pasipokuwa na mtu kipindi chote, kwa hiyo haikuwa mbaya. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavichunguza kwa huyo kijana?
Kwanza niliangalia amekuja kwa nia gani, kwa sababu ukiangalia huyu ni kama mama yake pia kutokana na umri wake, lakini nilikuja kugundua pia ni mapenzi ndio yalomleta zaidi, au kumbe umekaa ni muda mrefu, kwa hiyo walichunguzana wenyewe wakapendana. Kwa hiyo mimi nilijaribu kwanza kuangalia, nilichunguza hasa hasa tabia, je, huyu kijana hana mahusiano pembeni, pengine hajaoa, pengine hana mtoto pembeni, lakini hivyo vyote hana. Kwa hiyo ni sawa kwa mama yetu, ndio chaguo lake.
Sawa. Haukuwa na chembe chembe labda ya kuona aibu kwamba mama pengine anawazalilisha kwa hiki anachokifanya?
Mwanzoni kila mtu alikuwa anasema la kwake, ilikuwepo hiyo kitu, lakini sasa unajua katika masuala haya inabidi kuwe kidogo na uungwana na katika hali ya ufikiriaji zaidi. Ilikuwa ni ngumu kupokea hilo, lakini sasa kutokana na mapenzi na jinsi ambavyo watu wanavyoishi na kusikiza takwa la mama linasemaje, kwa hiyo sisi tuliamua kupitisha zaidi. Yeah, haikusumbua hiyo.
Sawa. Kuna tetesi za chini chini ambazo zinasema kwamba pengine kijana amefuata mali kwenu kama kaka na kama kiongozi wa familia yenu. Pengine hili wewe unalichukulieje?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, nilimchunguza na nitaendelea kumchunguza kwa sababu nilijua mwanzoni amekuja kwa nia hiyo na kwa lengo hiyo. Na ukiangalia kweli, kwa sababu huyu anakwenda kuwa kiongozi wa familia, na kama kiongozi wa familia, mimi nilijaribu kuchunguza nijue kwanza anajishughulisha na nini. Kumbe ni mtu ambaye ana biashara zake, anajitambua kwa ufupi. Kwa hiyo haikuwa mbaya kwenye upande huo. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho Kimekuvutia kutoka kwa kijana huyu ambaye anakwenda kuwa baba yako?
Cha kwanza tofauti na vijana wengine, tofauti kabisa, yani anapaswa hata mimi pia napaswa kuwa ni mtu ambaye ni role model wake, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye kwanza anajitambua, cha pili ni mcha Mungu. Unajua mtu akishajihusisha na kuwa na imani sana ya dini, hata kuna baadhi ya mambo anakuwa hana, mfano ulevi, uvutaji wa masigara na nini, alafu pia ni mkarimu, sio mtu wa ugomvi na nini. Kwa hiyo kiupande wetu huyu anaweza kuwa baba bora. Yeah, anaweza kumfaa kweli kama ni chaguo la mama. Yeah.
Sawa. Uko tayari kumwamkia baba shikamoo?
Mara nyingi kwanza yeye huwapendagi shikamoo. Yeah, mara nyingi wapendagi shikamoo. Nampaga heshima yake tu bwana, habari za saizi. Lakini waga nakwambia tu mambo vipi dogo upo, lakini sio mtu wa kuipenda shikamoo. Yeah. Yeah.
Sawa. Lakini akihitaji shikamoo utampa.
Anapewa shikamoo. Yeah.
Sawa. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi South Africa. Yeah.
Sawa. Umeoa?
Mimi na mchumba lakini sijaoa bado. Ila na mtoto mmoja. Yeah.
Kwa maana hiyo tayari bi mkubwa ni bibi.
Kabisa. Yeah, na mchumba.
Sawa. Huoni labda haiwezi kuwa na picha nzuri kwa mke wako wewe pamoja na mtoto kwamba mama mkwe tena ameolewa na kijana tena mdogo? Hujawahi kuhisi kwamba pengine inaleta picha mbaya?
Kwa tamaduni zetu, na isitoshe hiyo ni kwa kidogo inaingia kwenye hilo, lakini mwanamke ni niliyemuoa mimi ni mzungu. Kwa hiyo yeye pia yani mimi nizidi pia umri. Kwangu mimi ni mkubwa. Yeye ana miaka 33, mimi na miaka 29. Kwa hiyo na hata alivyokuwa amemuona na nilivyokuwa nimemsimulia na baka kuja kumuona, kwa hiyo hakujaji sana, kikubwa tu ni love, upendo ndio kitu cha msingi. Yeah.
Sawa. Mama yako anakwenda kuolewa mara ya pili. Kwa mara ya pili anakwenda kuolewa tena, na safari hii anaolewa akiwa na umri wa miaka 60. Unajisikiaje?
Kwanza ili jambo zuri na jema, kwa sababu kwanza baba yetu ameweza kumheshimisha mama yetu, kwa maana ameweza kumheshimisha, kwa maana kwamba ameweza kuepuka kipengele cha kuzini na kuamua tu kumuoa moja kwa moja. Kwa hiyo kiupande wetu sisi imekuwa ni furaha, na isitoshe mama amekaa muda mrefu pasipokuwa na mahusiano, na pia ni jambo zuri na jema katika hali ya wao wameamua kufunga ndoa, ni jambo zuri kiukweli. Tumelipokea kwa moyo mmoja, mimi na familia yangu ya.
Sawa. Mama alimzawadia kijana gari mpya Crown kutoka showroom. Ulijisikiaje?
Niliipata hiyo, nilikuwa kidogo nje, hiyo niliipata hiyo. Nilishangaa, nikaona kweli mama ametekwa kweli katika mapenzi. Lakini mimi kama mtoto sikuwa na kauli yoyote, na hususan nikiangalia mimi ndo nikamwambia dada yangu mimi anaishi Netherlands. Nikamwambia dada, bwana mama kuna moja na mbili linaloendelea kule. Kwa hiyo akamwambia anapata taarifa hiyo, na katika kumzawadia baba yetu hapo ile gari, mimi niliona kama ni umefanya haraka na wangetushirikisha sisi tungefanya zaidi ya hilo, kwa sababu Crown mimi nakumbuka ni alikuwa anaendesha mdogo wangu wa mwisho. Ya, kwa hiyo sikuiona kama ni heshima ambayo itakuwa kumpa kweli mpenzi wake aliyestahiki. Nilihisi kama labda yani angemfanyia kikubwa zaidi, kama angeamua kutushirikisha watoto tungefanya zaidi ya hicho ambacho alichomfanyia mama yetu. Ya, kwa upendo mama amemuonesha mwanaume wake. Ya.
Pengine watu walihisi labda mtapinga, mtaona mama anatumia vibaya pesa.
Hapana, nyumbani zipo na kweli zipo, na baba yetu kweli amezikuta zipo, lakini na imani hilo alikuwa baya. Yeah.
Sawa. Neno moja kwa watu wote ambao wanapinga na wanatafsiri tofauti mahusiano ya mama yako mwenye umri wa miaka 60 pamoja na kijana wa miaka 27. Neno moja kwao.
I say wawe Waafrika wawe na think positive sana, kwa sababu nikisema positive, unajua positive lazima mtu na mawazo chanya. Hapana ubaya kwenye hili, kwa sababu it's all about love. Mapenzi ndio kitu ya msingi. Mapenzi ndio kitu msingi sana. Kwa hiyo wasifikirie sasa serious scenario kwa kusema kwamba oh, huyu kijana anaonekana kaja Mario, wana maneno yao siku hizi vijana, Mario, mara su Ben 10, mara nini. Lakini it's all about love. Sisi tutamfahamu tu kama atabadilika mbele tutajua, lakini is gentleman, ni mtu ambaye anastahili kweli kuwa na mama. Yeah.
Sawa. Dingi, unajisikiaje kuna watoto wamekukubali na wamekupokea kwa mikono miwili?
I think na enjoy. Yeah, nafurahi.
Una lipi la kuambia?
Cha kuambia kikubwa kilichokuwepo kwa nitawapenda, nitawaheshimu, nitawajali kwa kila hali ambayo itakayokuwa. Yeah.
Sawa. Wamekukaribisha kwenye familia yao kwa mikono miwili. Unawaahidi nini, namna gani utamtunza mama yao?
Nawaahidi kuwa nitampenda mama yao. Nitampenda na nitamtunza. Kwenye shida na raha zote tutakuwa pamoja. Yeah.
Heshima unaopewa na wao unahisi unastahili hiyo au ni ndogo?
Yeah, of course nastahili.
Heshima inatosha.
Yeah, nastahili. Yeah.
Sawa. Bwana, shukrani mtazamaji wa Mbengo TV.